Hello Wanatanga, hello wagosi wa kaya kutoka jiji la Tanga. Sasa rasmi kile kiputi kati ya Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars ambao kwa sasa ni Singida Fountain Gate wameanza kuwasili katika jiji la Tanga kwa ajili ya michuano ya Ngao ya Jamii ya 2023. Yanga Africans AZAM FC ndio mchezo mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wapenzi wa soka la Tanzania kwa hamu kubwa katika jiji la Tanga, kwa maana ni mchezo mkubwa ambao unakutanisha vigogo, lakini pia ni mchezo ambao unakutanisha wachezaji ambao wamewahi kucheza Young Africa na kwa sasa wako AZAM FC, wengi wakitarajia kuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa maana Young Africa lakini pia kwa AZAM FC. Na sasa Azam wao wameanza safari kuelekea Tanga kwa ajili ya mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Mechi itachezwa siku ya Jumatano ya tarehe 9 katika dimba la Mkwakwani Tanga, ambapo michezo yote itafanyika pale. Baadaye hapo siku ya Alhamisi utafanyika mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC, na baada ya hapo siku ya Jumapili utapigwa mchezo wa fainali kwa yule ambaye atakuwa amefuzu katika hiyo michezo miwili ya awali. Na mara baada ya hapo tarehe 15 pazia la NBC litakuwa rasmi limefunguliwa msimu wa 2023 2024. Na hawa ni AZAM FC, wao wakiwa wameanza safari mapema kabisa kuelekea katika jiji la Tanga kuisubiri Young Africa ambao nao leo hii hii watatua katika ardhi ya Tanga kwa ajili ya michezo hiyo ya Ngao ya Jamii. Je, nini maoni yako mwananchi, mwanamichezo, mpenzi mwanasoka la Tanzania kwa safari hii mbili kubwa ya vilabu vikubwa hapa Tanzania? AZAM FC wamefanya usajili wa maana, Young Africa wamefanya pia usajili mkubwa ndani ya kikosi chao. Je, nani atakwenda kutoboa katika hatua hii ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii ya 2023 kuingia fainali ya Ngao ya Jamii ili kumpata mshindi wa jumla atakayeshinda katika michezo yote hiyo ambayo itafanyika uwanjani mmoja tu? Macho ya wapenzi wanasoka wote, elekeza jicho lako lote katika jiji la Tanga ambapo utapata burudani zote za michezo yote minne yote ambayo itafanyika ardhi ya Tanga. AZAM TV watakuwa live wakikuletea matangazo haya mubashara kwa wale wote ambao hamtafanikiwa kufika katika jiji la Tanga na kushuhudia live hiyo mitanange ambayo inawakutanisha timu kubwa Tanzania, timu kubwa barani Afrika, Simba, Yanga, Azam, Singida Fountain Gate kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika.